Amen. Na uishi huyo mtu anayeweza kukubadilisha maisha. Na wako wengine hawataki kubadilika, hata kama tunawaona tunawasaidia, lakini wanataka wabaki vile vile. Lakini usibaki vile vile, maana yake mwaka huu unachekeche. Mwambie jirani yako, mwaka huu unachekeche bwana. Mwambie una chujio bwana. Usipopita kwenye kachujio, zile chenga zinafanywaje? Zinafanywaje? Mnafahamu eh? Sisi ambao tuliwahi kunani dhahabu, mpaka mawe yanatoka kakumba, alafu inachomwa ile dhahabu, ndio unapata kajiwe kazuri, si ndio? Na ndivyo itakavyokuwa mwaka huu. Yaani kama hujazingatia mafundisho, wangapi leo walikuwa na mimi asubuhi? Leo kidogo mmejitahidi kunisikiliza. Ni vizuri kujifunza maneno ya uzima. Na nimesema hivi, ukianza siku vizuri kwa neno la Mungu, na jioni ibada inakuwa nzuri. Lakini wewe unaanza na matatizo, jioni ndio unakuja kanisani, inakuwa ngumu sana, si ndio? Amina. Basi Mungu awabariki sana kwa utii wenu na upendo wenu kwa Mungu wangu ambaye amenipa kibali kwenu ili niweze kuwa mwalimu wenu na mchungaji wenu mwema. Amen. Ukiona watu wanakukubali, maana yake kuna kitu unachowapa. Kama una kitu cha kuwapa itakuwa ngumu kidogo. Amen. Basi leo tutakuwa na maombi ya ulinzi, na maombi haya yatakuwa ni ya mwaka mzima. Maombi ya mwaka Kwa nini? Kwa sababu unapoanza mwaka huwezi ukajua yaliyoko mbele. Mimi mara nyingi ninapotokaga mwanzo wa mwaka huwa nakutana na vitu vya ajabu, lakini ninajifunza kitu kimoja. Ninajifunza kitu kimoja kwamba pamoja na yale yanayojitokeza mbele yangu hayanifanyi mimi nife au nikate tamaa au nimwache Mungu aliyenifanikisha kuvuka mwaka. Vivyo hivyo hata wewe umekamilisha mwaka, umeshakutana na mambo mengine ambayo hukutarajia, yanaitwa sintofahamu. Sasa ili tujenge msingi wa mwaka mzima, leo tutaombea maombi ya ulinzi wa mwaka mzima, ili tuitwe wenye haki. Mafundisho ya jana toka asubuhi, toka juzi, jana, leo yanakuwa yananyosha na kuonyesha mwelekeo wa mahali ambapo kanisa linatakiwa liende. Kwa sababu kama hatujaweka msingi bora, tutakuwa tunakutana na kila kitu tunafanya. Lakini kama tukiwa tumejengewa msingi mzuri wa mwaka mzima na mashauri ya Mungu ambayo yanatuelekeza kuelekea katika njia sahihi, ndipo tutakapopata kuona utukufu wa Mungu kwenye safari yetu ya mwaka mzima. Amen. Nimesema leo tutaomba maombi ya mwaka mzima ya ulinzi. Maombi ya nini? Ulinzi. Kitabu cha Isaya sura ya 62 mstari wa kwanza, alafu tutaruka mstari wa 6. Kwa ajili ya Sayuni sitanyamaza, kwa ajili ya Yerusalemu sitatulia, hata haki yake itakapotokea, Mstari wa 6. Nimeweka walinzi juu ya kuta zako, ee Yerusalemu, hawatanyamaza mchana wala usiku. Ninyi wenye kumkumbusha Bwana atakapoufanya imara Yerusalemu na kuufanya kuwa sifa duniani. Bwana ameapa kwa mkono wake wa kuume na kwa mkono wake wa nguvu zake, hakika sitawapa adui zako. Sikiliza hayo maneno, sitawapa adui zako nafaka yako, tena kuwa chakula chako, kuwa chakula chao, wala wageni hawatakunywa divai yako ulioifanyia kazi. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ni neno la Bwana ambalo analisema katika kipindi cha mwezi huu juu ya ulinzi wako. Ninaamini Mungu atakulinda uingiapo, Mungu atakulinda utokapo, Mungu atawalinda watu wa nyumbani mwako, Mungu atalinda kazi ya mikono yako, Mungu atalinda uchumi wako, Mungu atalinda tumbo la uzao wako, Mungu atalinda hata makazi yako, hayatazuiliwa na upepo wala dharuba itakayoinuka haitaangusha jengo lako, wala tetemeko litakalokuja halitazamisha nyumba yako, maana Mungu atakulinda. Ndio maana tunaombea ulinzi kwa ajili ya mwaka mzima. Tutakuwa na maombi marefu. Kwa nini tuwe na maombi marefu? Kwa sababu maombi haya yanahusika na mwezi Januari mpaka mwezi wa 12. Tutakapokuwa tumeweka msingi wa maombi ya ulinzi ya mwaka mzima, maana yake tutakuwa tunatembea katika kibali cha Mungu cha kulindwa, katika kibali cha Mungu cha kupendezewa na Mungu. Unaona hapa Mungu anaahidi kwa ajili ya Yerusalemu na Israeli ya kwamba haki yako itakapojitokeza, wafalme wataona utukufu wako. Na sisi tumesema tukiwa wenye haki, utukufu mwingi utakuja mbele yetu na watu watauona, watamuona Mungu wetu jinsi ambavyo ametembea pamoja na sisi katika mwaka mzima. Amen. Wasije wakauliza yuko wapi Mungu wao hawa? Unalialia kama wao, unalala njaa kama wao, unaishiwa kama wao, unaombaomba kama wao, unafungafunga kama wao, unalalamika na kunung'unika kama wao. Sisi hatutakiwi kuwa kama wao, maana sisi si miongoni mwao wala si wamoja wao, kwa sababu tumetengwa kwa ajili ya Mungu. Sisi ni wa Mungu, sio wa dunia. Na kwa sababu Mungu ni baba yetu, atajishughulisha na mambo yetu, hata kama hatutalalama, hata kama hatutaomboleza, bado Mungu anatujua jina letu. Na ndio maana amesema atatuita jina jipya, na jina hilo litatajwa kutoka kwenye kinywa chake. Ndio maana mwaka huu ni mwaka wa wenye haki washindapo, uko utukufu mwingi. Wafalme watauona utukufu wa Baba yetu wa mbinguni juu ya maisha yetu. Kwenye nyumba zetu hakutakuwepo na vilio wala misiba. Kwenye nyumba zetu hakutakuwa na wagonjwa. Kwenye nyumba zetu hakutakuwepo na ajali. Kwenye nyumba zetu hakutakuwa na mikosi. Watu watakuwa wanasikia kelele za furaha, wanasema kambi ya Waebrania, nini kilichotokea? Watasema Mungu wao amewaonekania, na Mungu wetu atatuonekania sasa, kwa sababu ni mwaka mzuri. Mwaka mzuri. Na ukisoma kitabu cha Isaya sura ya 54 mstari wa 15, Isaya Anasema hata wapa adui zetu nafaka yetu, wala chakula chetu, nafaka yetu haitakuwa chakula chao. Yaani Mungu atahakikisha mpaka analinda na nafaka utakayovuna, chakula chako utakachopika, ghala lako la chakula halitawekewa wala mkono wa adui hautanyooka juu ya ghala lako. Atakulinda uingiapo, atakulinda utokapo. Atalinda hata fedha yako ndogo isidondoke, isiliwe na mwovu. Kwa hiyo tunaona Mungu tena anasema, tazama, watakusanyika au watakusanyana yamkini kwa ajili yako, kinyume chako, lakini wataanguka kwa ajili yako. Maana Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu? Tutaomba leo. Mwambie jirani yako, tutaomba leo Maombi ya ulinzi. Utashangaa mwaka mzima unapita, yanakuja yanaanguka, yanainuka yanaanguka. Watauona utukufu wako, wataona sifa za Bwana kwenye kinywa chako, na watasikia mashangilio baada ya machozi, watasikia sherehe baada ya vilio, watasikia furaha baada ya huzuni, watasikia mashangilio baada ya vifo na mauti. Leo tutaomba, mwambie leo tutaomba. Pengine toka tumejenga hapa hatujawahi kuomba kama tunavyoomba leo, na kuna sababu kwa nini tuombe. Utaona baadaye nini ambacho kitakwenda kufanyika. Usije ukafikiri mwaka huu ni rahisi. Narudia, watu wengi wanaposikia wenye haki washindapo huko utukufu mwingi, wanadhani watashinda kirahisi. Sio rahisi, sio? Lakini wenye haki watashinda kwa sababu wana maandalizi ya kushinda. Ni lazima uwe na maandalizi ya kushinda, usiwe na maandalizi ya kushindwa. Mshindaji huwa anaona ushindi kabla hajashinda, na anaanza kukiri ushindi kabla hajashinda. Lazima tushinde kabla hatujashindwa. Amen. Mstari wa 16. 16. Tazama, yamkini watakusanyana, lakini si kwa shauri lako. 15. Watu wao wote watakusanyana juu yako, wataanguka kwa ajili yangu. Sema kwa ajili yako. Kwa ajili yako. 16. Tazama, nimemuumba muunzi akukutae moto wa makaa, akatoa silaha kwa kazi yake, nami nimemuumba mharibu ili aharibu nini? Aharibu kila silaha zozote ambazo adui atakuwa amezitengeneza kwa ajili ya kukuharibu wewe au kwa ajili ya kukuangamiza wewe. Ule mstari wa 2 anasema hivi, wa 17, kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utahukumiwa kuwa mkosa. Huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana na haki yao inayotoka kwangu mimi, asema Bwana. Haki, haki, haki. Mwaka huu unazungumza habari ya nini? Ya Bwana. Kuagizia hao mafuta ya furaha badala ya maombolezo, vazi la sifa badala ya roho nzito, wapate kuitwa miti ya haki iliyopandwa na Bwana ili atukuzwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na habari ya wafungwa kufunguliwa kwao.
Tatu. Na anaweza akasema analisema sasa baba kwa watu. Ujue kazi ya adui inavyofanya kazi kwenye maisha yako, hata kwa maisha ya watoto wako. Usipowaombea watoto wako watakuwa ovyo ovyo. Tulikuwa tunaombea watoto hapa, kwani msikuiona? Wengine sio walikuwa kuvuta damu hapa. Wengine wanatoka nje wanaenda kutembea usiku wanarudi. Wanatamani wawaue wazazi wao. Hivi unafikiri ni bahati au ni baraka? Unazaa mtoto anakuwa mchawi au wewe mzazi hujui? Mama Rusa anajua binti yake yule Rusa aliteseka yule mtoto. Tulimwombea, alikuwa anapiga watu ngumi. Mkianza kuomba mimi hajawahi kunipiga. Lakini wale wengine wale waulize walivyokuwa wanapigwa ngumi. Akikusimulia alivyokuwa shuleni na jinsi alivyokuwa. Wazazi walikuwa hawajui. Pengine walikuwa wanapiga, mtoto huyu mtukutu, mtoto huyu asikii. Asikii ni adui, kapanda mbegu. Tumemaliza hiyo na tutamaliza na mengine. Na ya kwako pia, hata kama wewe unazurura zurura, hata kama wewe ni mvivu, na uvivu tutakutoa. Kazi ya Mungu ni kuhakikisha anarejesha, anakomboa, anarudisha. Kwa vitu vyetu vimechukuliwa na watu wengine. Lakini Mungu amesema pale asubuhi nilikuwa nafundisha, Mungu anasema nitatoa mali zako na hazina zako niwape watu wa nje. Kwa nini? Hutaki kuwa mwenye haki, hutaki kumsikiliza Mungu, hutaki kumtegemea Mungu, unavitegemea vile vitu, anakunyang'anya na wapa wengine. Usiangalie kaduka kako hapo, usiangalie kakibarua kako hapo. Hivyo ni vitu vidogo mbele za Mungu, dakika moja vinaisha. Usijenge nyumba ukawa unaiangalia na kuiabudu. Nyumba ni nyumba tu. Mbona watu wanalala guest house na usingizi unakuja na kesho wanaenda kazini. Watu wanalala kwenye vibanda tu vya nyasi na wanaamka asubuhi wanaenda kulima. Usiangalie vitu, mwangalie yeye aliye mti wa uzima, anaweza kukupa uzima, anaweza kukuponya, anaweza kukulinda na roho za majoka. Rudi, utaona vitu ambavyo tunaomba, vitu ambavyo vinatokana na neno la Mungu juu ya ulinzi wetu. Amen. Nimekwambia tutaomba. Kama uko tayari tutaomba. Na hatutatoa sadaka mpaka tuombe. Sijui mnanielewa? Hatutatoa sadaka mpaka tuombe. Kwa Mungu alivyoahidi juu ya maisha yako, angependa kuona wewe unatembea kwenye ahadi hizo, unaziishi mwaka mzima. Hiyo mistari niliyokusomea unaweza kuwa unairudia kila siku, na unamuomba Mungu kupitia mstari hiyo, unamkumbusha Mungu juu ya ahadi zake, jinsi atakavyokupigania. Wenye kiburi watakapoinuka, jinsi atakavyoteta nao, atakavyopigana nao. Asema watashindana nawe lakini hawatakushinda. Sema watashindana nami lakini hawatanishinda. Tusimame. Uko tayari? Umejiandaa kuomba? Kwanza mshukuru Mungu kwa ajili yako.
Ya mwanzo wa mwaka, ibada ya pili. Mshukuru Mungu kwa ajili ya familia yako, mshukuru Mungu kwa ajili ya ulinzi ambao atakupa mwaka mzima, mshukuru Mungu kwa ajili ya ulinzi wa leo tokea asubuhi, mshukuru Mungu kwa mambo yote. Umekula, umekunywa, umepaka mafuta, umeoga maji leo yapo. Shukuru Mungu hata kwa ajili ya umeme ulioko hapa. Shukuru, maanake ungekuwa haupo umeme, pengine tungepata shida hata kumwabudu Mungu. Amen. Sema Mungu Baba, katika jina la Yesu, jioni ya leo ninakusihi uachilie nguvu zako, mamlaka yako na uweza wako juu ya baba yangu, juu ya mama yako, juu ya kaka yako, juu ya dada yako, katika familia yako, mchana, jioni, usiku, asubuhi, katika jina la Yesu. Sema Bwana, achilia nguvu zako juu ya familia yangu ambaye haijaokoka na haitaki kuokoka. Utakapoachilia nguvu zako na uweza wako na mamlaka yako, watapomoka, watajinyenyekesha, watakutafuta, watakulilia, watakukimbilia, watakutegemea, watakutumaini, watakuishi kama mimi ninavyoishi leo. Bwana wa majeshi, jioni ya leo na usiku na mchana na jioni na asubuhi, onyesha nguvu zako, achilia nguvu zako ndani ya kanisa lako. Familia hii ilindwe na nguvu zako, ilindwe na uwezo wako, ilindwe na mamlaka yako. Adui asije akanyosha mkono juu ya watu walioko nyumbani mwangu, kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu lipitalo majina yote, la Yesu Kristo Bwana wetu na Mwokozi wetu, tunaangamiza kila silaha yoyote itakayofanyika, itakayotengenezwa, iwe mishale, iwe mikuki, yawe mawe, yawe ziwe fimbo, ziwe miti, viwe viruka njia, yawe mapepo, yawe majini, silaha zozote, yawe mabomu, ziwe risasi, vyovyote vile vitakavyoinuka, vitakavyoinuliwa, vitakavyofanyika kunidhuru mimi na watu wa nyumbani mwangu, jioni ya leo uangamize, uteketeze kila kilichotengenezwa toka ufalme wa giza kuniangamiza, kuniharibu, kunishambulia, kuniua kupitia maagizo ya wakuu wa giza, ya mawakala wa giza, ya wafalme wa uweza wa anga. Bwana, angamiza silaha hizo zilizo kinyume juu yangu, zilizo kinyume juu ya kaka yangu, dada yangu, mama yangu, baba yangu, watoto wangu na wote walioko nyumbani mwangu. Silaha hizo ziharibiwe, zivunjike, ziyeyushwe, ziharibike na zifanye kazi, zisifanye kazi kwa jina la Yesu. Chochote kile kilichotengenezwa kunidhuru mimi au kumdhuru baba yangu au kumdhuru mama yangu au kumdhuru dada yangu au kaka yangu au mtoto wangu au familia yangu, chochote ninakisambaratisha kwa jina lipitalo majina yote la Bwana wetu Yesu Kristo. Jioni ya leo, kwa jina la Yesu, wote waliokaa wakapanga mabaya, wakapanga mikakati, wakapanga Yule adui na mamlaka yake na silaha zake na kila aina ya mitego na kila aina ya kamba za uovu na kila aina ya kamba za mauti na kila aina ya uvuli wa mauti na kila aina ya mashimo ya uvuli wa mauti yaliyochimbwa kama silaha za kututumbukiza, kutuangamiza na kutuzamisha. Bwana, fukia mashimo yote mwaka mzima, lisiwepo shimo wakati nasafiri au daraja likasombwa na maji nikatumbukia humo, au kaburi au shimo lolote halitafanikiwa kunimeza. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana wa majeshi, jioni ya leo ninasema kinyume na roho za majini na mapepo na wanyama na wadudu na nzige na ndege waliotumwa kuleta mabaya juu yangu na juu ya familia yangu, nikiwa nimelala au niko safarini au nikiwa kazini au nikiwa nyumbani au nikiwa majiani. Bwana, angamiza aina ya wadudu, wanyama, ndege, nzige, parare, madumadu na kila aina ya wadudu waharibifu, majini ya aina zote, majini ya kila jinsia, kwa jina la Yesu. Ndege warukao, wanaonong'ona, wanaong'oka, wanaong'onona, wanaonong'ona, wanaonong'ona usiku kucha, wakilia kama wananilaani, wakitumwa na wale wachawi na wakuu wa giza. Jioni ya leo watapigwa upofu, wataangamizwa, wataungua, watateketea kwa radi iwakayo moto iteketezayo, kwa jina la Yesu Kristo. Kama neno lako linavyosema, tazama, nimemuumba muunzi abubutae moto wa makaa, ili apate kuharibu silaha zote na wao watu wa wao wote ambao wanakaa kinyume changu, lakini si kwa shauri la Bwana. Jioni ya leo watu hao watakaokusanyana kinyume changu kwa ajili yangu wataanguka, wataanguka, na ninawaona wanaanguka tu. Kila silaha itakayofanyika haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka kinyume cha maisha yangu kunisema vibaya, kunishtumu, kunilaani, kunitungia hila, kunisemea uongo, Bwana ukamwadhibu na ukauadhibu, ukauhukumu, ukahesabiwe kuwa mkosa. Maana huo ndio urithi wa watakatifu wa Bwana, na mimi ni mtumishi wako unilindaye usiku, asubuhi, mchana na jioni. Maana umesema hutaniacha wala kunipungukia. Neno lako limesema kila aina ya silaha iliyobubutwa, iliyotengenezwa, iliyoundwa kwa ajili ya maangamizi haitafanikiwa. Jioni ya leo tunadondosha pigo na kila pigo na nguvu za mauti za yule mwovu aliyekusudia kututaabisha, kutuliza, tuomboleze, tulielie, tuwe hohehahe, tuwe waombaomba, tuwe na njaa njaa, tuishiwe, tuwe tunaonekana dhalili. Jioni ya leo tunakataa Na mizoga ya wafu. Sisi makaburi hayatainuka, wala roho ya mauti haitainuka. Haitainuka, sema haitainuka. Kwa sababu gani? Kristo alitukomboa na laana ya mauti. Soma kitabu cha Wakolosai 1:13. Naye alituokoa na kutuhamisha kutoka mamlaka ya giza. Mamlaka za giza hazitajiinua juu yako. Narudia, Kristo alitukomboa na laana ya mauti na laana ya kaburi. Alitukomboa akatuhamisha na kutuingiza kwenye pendo lake la nuru, ili tuitwe watoto wa Mungu walioshughulikiwa nuru yake ambayo inatuangazia ili tuone utukufu wake. Jioni ya leo tunasimama kinyume na roho za mauti. Sema, ee roho ya mauti, tunasimama kinyume chako. Roho ya mauti inayosababishwa na roho ya magonjwa, magonjwa yoyote yanayotangaza roho ya mauti tunayafyekelea mbali juu yetu. Magonjwa ambayo ni tangazo la roho ya mauti tunafutilia mbali kwa jina la Yesu. Tunafutilia mbali. Futa, futa roho ya mauti, futa roho ya mauti, Ninaamuru kila roho za mapepo zinazosababisha kupumbaa, kuchanganyikiwa, kuharibikiwa, kutahayari, kukosa